Tumesafiri kote nchini Kenya kupata wakulima wanaofanya kazi kwa bidii,
Tunawasherehekea huku tukiwapa msaada wanaohitaji kuboresha mashamba yao, kujenga biashara zenye faida,
kupata mavuno bora. Tutaona jinsi wakulima kutoka pembe zote za nchi wanavyoweza kunufaika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
tukijifunza kutoka kwa kila mmoja wao kwa njia nyingi.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima wakiboresha mashamba yao.
Karibu kwa Shamba Shape Up Safari.
Tony, Tony, nimekutafuta sana.
Ona, ona.
Si ni pazuri kabisa.
Panapendeza sana. Karo, wajua maji ya zao la mpunga katika shamba ambalo tunaenda kutembelea, maji hayo yote yanatoka hapa.
Jamani, hapa panapendeza.
Karo, wacha nikuulize, baina ya ugali na mchele au wali, unapendelea nini?
Naam. Ai, bila shaka ugali.
Nafikiri tukimaliza kutembelea hili shamba ambalo tunaenda, nitakubadilisha mawazo, alafu uanze kula wali kila siku. Lakini kwanza wacha tuende tuone shamba letu likinawiri.
Haya basi, hebu tuende tukanawiri. Wiki hii tuko Mwea. Na hapa kweli ni nchi ya mchele au mpunga.
Tumewatembelea Michael Mugera na mkewe Flora na kijana wao mkubwa.
Na inaonekana kama ni muda wa kuchuna mboga kwenye bustani ya jikoni.
Tuwe na matumaini tutaalikwa chakula cha jioni.
Tony, twende tukakutane nao.
Tony, sasa
Michael!
Flora!
Habari
Habari
Sawa sawa.
yako?
yako? Karibu. Tuoneshe shamba.
Iko hapa.
Oh, upande hii.
Sawa sawa.
Haya.
Hawalimi tu mboga za kijani kwenye shamba lao.
Wana ndoma,
Na kama ada, mchele upo, ng'ombe.
ndizi. Na hapa pembeni tu kuna mfereji unaotoka bwawani. Hii ndio chanzo kikubwa cha maji kwa ajili ya viunga vya mpunga.
Shamba maridadi kabisa.
Tena ina mpangilio mzuri, mmefanya kazi nzuri.
Asante. Asante.
Asante. Huku kwetu tuko na shida moja kubwa. Unaona kuna maji mingi, pia majani mingi. So unakuta tuko na shida ya mbu. Hata mchana wako wengi sana,
Kumbe ni mbu ndio inanisumbua.
Nilikuwa nashindwa ni nini pata.
usiku huwezi lala. Hiyo sasa inatusumbua sana.
Bado tuko na shida zingine kama tuko na ng'ombe na kazi yetu tunataka maziwa.
Naam.
Hata tunalima mchele.
Kweli.
Tungependa tupate mazao mzuri na yenye afya.
Kwa hivyo sisi mtatuacha, mtatuia radhi, tuende tujitayarishe tuanze kazi mara moja.
Haya.
Tutafurahi.
Sawa.
Haya.
Okay.
Tuonane baadaye.
Wacha tukite
Sawa, tuonane basi.
Haya.
kambi yetu.
Haya.
Haya. Haya basi, na tusimamishe hema letu na tuanze kazi.
Tony, uko tayari kwa kazi ya leo?
Niko tayari kabisa, Karo.
Tuna mtaalamu wa kutusaidia kuboresha mavuno ya tikiti maji au melon.
Na mtaalam wa lishe ya ng'ombe wa maziwa. Wajua nini, Karo?
Naam.
Naenda kushughulikia shamba lao maridadi la mpunga. Na nakuahidi nitakuletea kitu kutoka huko.
Naam. Kweli. Nami pia nitaenda kushughulikia, pengine niangalie mbu pale nyumbani, halafu nitapitia kule chooni. Na unajua nini Tony? Na kuahidi mimi Karo nitakuletea kitu kizuri.
Sawa sawa. Hapana, usiniletee kitu chochote.
Aya.
Usiniletee, usiniletee. Kuelekea kwa mtaalamu wetu wa kwanza wa siku, kumekuwa na habari njema. Majibu ya kipimo cha udongo yamefika. Kupata uwiano sahihi wa virutubisho kwenye udongo unaweza kufanya tofauti kati ya kupata mavuno mabaya na mavuno mazuri sana. Na tumegundua udongo una kiwango kidogo cha nitrojeni. Mbolea inahitajika. Tumtafute mkulima wetu na tumpe hizi habari. Mtaalamu wetu wa kwanza leo ni Morris kutoka Mavuno Fertilizers. Mpunga uko tayari kwa ajili ya kujazia ama top dressing. Na Morris anataka kuwaonyesha wakulima wetu mbinu mpya kwa ajili ya kuweka mbolea kwenye mpunga ambayo inafaidisha mmea na kuokoa pesa. Morris, asante sana kwa kufika. Na sijui umebeba chombo kigani hiki, mimi naogopa kidogo. Wakulima, mnaona hiki chombo kinafanana nini, Flora?
Haya.
Inakaa kankana.
Kaka bunduki bana.
Si bunduki bwana, si bunduki.
Tumekufanyia nini? Tumekukosea nini?
Hapana.
Flora, wakati unapokuza mpunga wako au mchele, unatumia jinsi gani kuweka mbolea?
Kawaida hutumia broadcasting method.
Oh, unasambaza, unashika kiganja kimoja unarusha tu pale kitaanguka ni sawa.
Na wewe Michael unatumia mtindo gani?
Hata mimi nasambaza. Ninachukua kwa gunia, nasambaza, navuna, natupa.
Bwana Morris, kuna athari gani ya kutumia mtindo huo?
Haya. Kuna faida na pia kuna changamoto. Ikikuja kwa faida, utatumia muda kidogo kuweka mbolea yako katika shamba lako. Lakini changamoto zimezidi faida, kwa sababu ikikuja katika kusambaza mbolea, changamoto ya kwanza ni wakati ambapo unasambaza mbolea yako katika shamba, kuna maji haya. Haya maji yanayeyusha hiyo mbolea.
Unawezaje kuwasaidia wakulima na hii changamoto ya kuweka mbolea kwenye mpunga?
Kwa bahati mzuri, kuna teknolojia iliyobuniwa ambayo inasaidia mkulima kama wewe wakati unapoweka mbolea yako wakati wa top dressing. Teknolojia hiyo inaitwa Fertilizer Deep Placement, FDP. FDP inakuja katika mkulima ambapo mbolea imewekwa katika chembe chembe ndogo inaitwa granules za urea, unaweza ziona hapo. Hizi chembe chembe ni za urea. Kwa hivyo unaweka chembe chembe moja inalisha mimea minne katika laini hizo mbili, na pia inasaidia pia kupunguza kiwango cha mbolea utakayotumia, kwa sababu kama chembe chembe moja inalisha mimea nne, ungehesabu hiyo mimea yote, itaweza kupunguza pia kiwango cha mbolea unatumia.
Bwana Michael, acha nikuulize, kwa nini ukaukuza mpunga wako katika laini, mtindo wa laini, ni kwa nini?
Ni rahisi kupapalia kwa hizo laini, na hata mbegu zile nimetumia hapa ni kidogo.
Bwana Morris, ungehimiza wakulima watumie mfumo huu wa laini kwa nini?
Inasaidia kupunguza kiwango cha mbegu unazotumia katika shamba lako. Pili, mfumo huu una faida katika mkulima ambapo unakuja wakati wa kupalilia, unatoa magugu katika shamba lako. Inakusaidia kwa kurahisisha kazi yako na pia kuongezea, unaweza tumia hata vifaa kuweza ambavyo vitaweza kukusaidia wakati unapalilia. Tatu, mfumo huu unasaidia kuongezea mapato yako baada ya wakati hapo unakuja kuvuna, kwa sababu unaweza kutumia shamba lako vizuri.
Haya basi, hatimaye sasa muda wajia, sasa tuone hichi chombo ni kipi. Naona umekibeba hapo, tunakiogopa, si ndio?
Sasa ikikuja hiki chombo kinaitwa FDP tool, na kina kazi yake vipi? Kinakusaidia inapokuja wakati wa kuweka hili chembe chembe katika shamba lako. Unapofika katika shamba lako, imepandwa katika laini, kwa hivyo unahesabu mimea minne. Kwa kila mmea minne unaweka hapo katikati, unakuja hapo unaweka moja, unahesabu minne mingine unaweka tena.
Haya basi, Bwana Morris, sisi tuna hamu sana kuona kifaa hiki kikifanya kazi, au aje wakulima? Haya basi, tuende kwa shamba utuonyeshe.
Haswa twende.
Uwekaji wa ndani wa mbolea, deep placement, ni mbinu ambayo inaweza kufanywa kwa mkono, lakini ni rahisi sana ukitumia kifaa cha FDP. Mbolea inawekwa juu ya kifaa. Mkulima anatembea kwenye mishororo ya mpunga na katikati kati ya kila mimea minne anaminya mashini kwenye udongo. Hii kwa haraka inasukuma donge la mbolea sentimita 7 chini ya ardhi. Urushaji wa mbolea kama wafanyavyo kawaida hutokea kupoteza kwa asilimia 35 ya mbolea kwenye mazingira, ukilinganisha na asilimia 4 pekee ukitumia uwekaji mbolea wa ndani, yani FDP. Inafaa zaidi kwa kuhakikisha mizizi ya mimea inapata kiwango cha juu cha manufaa na kuokoa gharama za mbolea.
Kwenye Shamba Shape Up, mara mingi tunajadili matatizo ya wadudu na magonjwa kwenye mimea. Lakini leo tunaenda kujadili jinsi wanavyoweza kuvamia nyumbani. Tumemwalika Godfrey kutoka Osho kuja kutujuza kuhusu hili. Godfrey.
Yes.
Karibuni.
Asante sana Flora.
Asante sana, asante sana. Nimeshukuru sana kutembea kwenye shamba lako na boma lako, na ni nzuri kweli. Nimeona kwamba una matatizo kidogo kidogo hapa na pale, labda sijui kama umeona kuna panya.
Hiyo imekuwa shida kubwa kwa sababu kule juu kwa store tunaweka hii, tumeweka hata paka lakini amalizi, na imekuwa shida kubwa sana.
Sasa mimi Flora nimekuletea dawa ya kumaliza panya kabisa, rat kill pellets. Hizi ni chembe chembe ambazo utaweza kuweka kila sehemu ambapo panya wanapita. Wakishakula hizi, matumbo yao yanakauka ndani kule na wanakufa. Sasa yakikauka hainuki, haiozi, aozi, alafu aanze kunuka kuleta harufu mbaya katika boma lako.
Kwa hivyo panya aoshi. Wow.
Ni vizuri.
Lakini kumbuka, chembe-chembe ni sumu. Hivyo basi, ziweke ambako panya pekee ndio atazila. Lakini kuna sehemu moja ambako binadamu huenda, chooni. Na kama hakujasafishwa vizuri, kunaweza kuwa chanzo kikubwa cha wadudu na magonjwa. Sio hivyo tu, kujenga kipya kunachukua muda na kunaweza kuwa ghali. Hebu tuone jinsi Godfrey anavyoweza kusaidia.
Bidhaa ya pili ambayo nimekuletea ni Biopit. Biopit ni dawa ambayo kazi yake ni kusiaga ile kinyezi kwenye choo na kutofautisha kinyezi na maji. Hivyo maji inakwenda chini, kinyezi kinabaki juu. Na hii nimeona uko na choo 6 pale za shimo ambazo ni muhimu sana uweze kuweka. Pili, hii dawa inapunguza harufu mbaya katika choo. Kwamba ukiweshaweka ndani ile harufu ya choo inapotea kabisa.
Oh, kwa hivyo nikiweka hakuna harufu
Sio kwamba inajificha, ila inapotea kabisa.
kabisa.
Hii dawa ni asili kabisa. Hivyo kwamba haina madhara yoyote katika mazingira yako wala kwako. Haja yake kuu ni kuweza kushambulia viini ambavyo vimesababisha wagonjwa kama diarrhea, cholera na typhoid.
Hii tunaweka mara ngapi kwa ile pit latrine?
Gramu 500 hii unachanganya na maji ambayo iko na kiwango kidogo cha moto, ambayo unachukua maji lita 2 unachanganya na hii gramu 500. Ukishachanganya unawacha inatulia kama lisali moja. Hizo viini za ambazo ziko hapa ziweze kuamka. Ukishamwaga ndani ya choo unangojea siku 7. Kila siku hizo siku 7 unamwaga ndani maji safi lita 10. Hiyo maji lita 10 kazi yake ni kuweza kuhakikisha kwamba hizi viini za enzymes ziko hapa ziweze kuamka na kuweza kushambulia kila mahali kwa hicho kinyezi, ndio kirudi chini.
Naweka maji baridi kila siku kwa siku 7.
Maji baridi kila siku kwa siku 7, safi, isiwe na sabuni wala chochote kile.
Baada ya siku 7 utaendelea kumwaga ama utangoja tena mwaka ama
Sasa baada ya siku 7, sasa kinachobaki ni kumaintain, ile kuendeleza. Sasa kila mwezi mara moja unamwaga pakiti moja na kuweka maji tu.
uzuri gani tena ambayo iko kwenye Biopit?
Biopit pia inasaidia sana katika kutengeneza biogas. Mara nyingine pia unapata kwamba Biopit inasaidia kupunguza gharama na matumizi ya shamba. Ilipokuwa unachimba choo mwaka huu, unachimba choo mwaka ule mwingine, Biopit ukiwa unaitumia hautakuwa ukichimba choo kila mwaka. Na unapata kwamba sasa ile mbolea pia inakuwa kule kwenye choo, unaichukua maana sasa imetibiwa na Biopit, ukaiweka kwenye garden yako na ukapanda mboga yako pale.
Kwa hivyo iko safe.
Iko very safe maana imetibiwa. Biopit inatibu ile viini vyote viko ndani vinakufa. Yeah.
Aha, kumbe Biopit Digester kutoka Osho sio tu hupunguza kinyesi bali husafisha pia. Hivyo basi kinaweza kutolewa na kutumika kama mbolea. Lakini vipi kuhusu wadudu ndani ya nyumba, haswa mbu?
Na bidhaa ya mwisho ambayo Flora ningetaka kuonesha leo ni inaitwa Moskil Aerosol.
Yeah.
Hii ni mali ya kiasili ambayo imetengenezwa na Pyrethrum.
Sasa mimi niko na shida na harufu ile kali kiasi.
Moskil haina harufu kali. Moskil iko na harufu ambayo ni ya kupendeza kwa sababu ni maua ya asili, pareto haya, ambayo iko salama kabisa kwa mtoto wako mdogo. Hata ukiwa na mtoto mchanga ambaye ni miezi 3 amelala kwenye bedroom pale, unaweza piga dawa hii ukanyunyiza pale ndani ikaua mosquitoes na mtoto akabaki salama hata akipuliza kwenye mapua yake.
Kwa hivyo hii
Haina madhara kama zile zingine zote ziko kwenye soko.
Kwa hivyo hii itatatua shida zangu zote za kudeal na mosquito.
Hii inaua mende, inaua mosquito, inaua cockroaches, inaua wadudu wote ambao wanaburuka na kutambaa kwenye nyumba yako.
Na nikipiga nitahitaji nifunge madirisha.
Na hii
Unafunga madirisha, alafu unapiga dawa sawa sawa kwenye room yako, alafu unawacha kwa muda kidogo. Ukija unapata wadudu wale wote wa kuburuka na kutambaa wamekufa. Na harufu yake ni nzuri kabisa, sikiza mwenyewe. Hebu nasikia. Yeah.
Kweli kabisa.
Haina harufu kali.
Ni poa sana.
Asante sana.
Karo, waendelea vipi?
Naam Tony, naendelea vyema na wewe?
Tunaendelea vizuri sana. Kwa hivyo tumejifunza jinsi ya kutumia mbolea ili upate mpunga mwingi na mwenye hali ya juu.
Na jinsi ambavyo unaweza kuangamiza wadudu wasumbufu shambani. Lakini kwenye hili shamba, Michael ndiye mtaalamu mkuu.
Haya basi, ndipo tukamuuliza tupatie wazo lake kuu kuhusu ukulima wake.
Ile kitu muhimu sana ningependa Patia mawaidha kwa wakulima wengine. Kwa ukulima huwezi kuwa tunasema tunajua yote. Ile yote unajua unatoa kwa wakulima wengine, unawatembelea, unaona ile kitu mzuri wanafanya na wewe unafanya. Na ni vizuri uwe unatembelea Nairobi, kama Nairobi show unatembelea show zingine, ujue ile bidhaa iko kwa soko, hata ujionee vile watu wametunza mimea na wanyama wao, kujifundisha kuhusu ukulima. Hii si kitu iko na mwisho. Wajaribu sana kuwa wanasoma kila siku kila siku ili kuongeza maarifa yao.
Elimu haina mwisho. Kila siku ni siku mpya kujifunza mengi.
Kama hivi leo Karo amejifunza mengi kutoka na kwangu. Au aje Karo? Haya, baada ya mapumziko,
Ukulima wa matikiti
na kusimamia lishe kwa ng'ombe wa maziwa. Karibu tena
kwenye Shamba Shape Up.
Tuko Mwea na tumewatembelea Michael na Flora Mugera. Tumejua kuhusu uwekaji mbolea wa ndani au fertilizer deep placement
na jinsi ya kudhibiti wavamizi na magonjwa nyumbani. Lakini pia tunataka kujua jinsi ya kupanda tikiti maji
na kupata vidokezi kuhusu lishe ya ng'ombe wa maziwa. Haya basi, bila kupoteza wakati wowote, twende kazi.
Twende kazi. Kwa hiyo Michael anataka mke wake Flora kuzingatia kufanya kilimo cha matikiti maji. Hivyo tumewaleta kukutana na Diane kutoka Amiran na mkulima Boni. Boni ana ekari 30 za tikiti maji. Hivyo basi kama kuna mtu yeyote anayejua jinsi ya kulima matikiti ni Boni. Na hii watermelon yako umepanda kwa miaka ngapi?
Kwa sasa huu ni mwaka wa 5.
Na umekuwa ukipata mapato ama mavuno mazuri au mabaya ama kiasi gani?
Tuseme kama singekuwa napata mazuri, singekuwa hapa.
No.
Ningekuwa nishabadilisha.
Unachukua muda gani ili uweze kupata mapato yako ama harvest yako?
Acha niseme ni siku 80.
Siku 80, hiyo ni kama miezi 2 na nusu. Aha. Swali yoyote?
Haya, sasa tangu upande ifike wakati sasa imekomaa ndio crop iishe. Unavuna mara ngapi?
Unavuna mara 2, mara 3 unamaliza.
Uamuzi muhimu sana Flora anahitaji kufanya ni kati ya kupanda mbegu ya kuzalisha kwa wazi au mbegu ya kuboreshwa. Mbegu ya kuzalisha kwa wazi hujizalisha kiasili au pollinated kwenye shamba, ilhali mbegu ya kuboreshwa huzalishwa kwenye mazingira yanayodhibitiwa kuhakikisha mbegu nzuri inapatikana. Mkulima angependa kujua kuna tofauti gani kuchukua tu mbegu na kupanda ama kuchukua ile seedlings na upande pia?
Mkulima akichukua seed upande directly na ukichukua seed upeleke nursery ukuje utransplant, unaokoa wakati ukichukua seedling utransplant kuliko kufanya direct seeding. Yeah.
Sasa ungewahimiza wakulima wetu Michael na Flora watumie variety gani?
Kuna aina mbili ya mbegu ya watermelon. Kuna open pollinated variety na tuko na hybrid. Hizi mbegu zote ziko available.
Ukisema open pollinated na hybrid, tofauti ni nini?
Tofauti ya open pollinated variety ni ile mbegu ambayo kila mtu ako nayo. Hata wewe kama mkulima unaweza panda, uvune, utoe mbegu yako, utreat na upeleke kwa soko. Hii ni mbegu ambayo ukitoa matunda na utoe mbegu yake itakupatia ile ile matunda kwa kila mbegu ambayo unapanda. Hiyo ni open pollinated variety, lakini mazao yake ni kidogo na matunda size ni kidogo. Ikikuja kwa hybrid ni mbegu ambayo imetengenezwa na wataalamu ya breeding. Yeah.
Kwa hivyo ungehimiza wakulima watumie
hybrid. Nataka kurecommend wakulima wetu watumie Maridadi F1. Maridadi F1 ni hybrid na ni aina ya ile mbegu yenye inapatikana kwa soko. Light green color na ni zebra stripe. Shape yake ni ya oval, kuna hii ndio inahitajika kwa soko. Matunda ya Maridadi ukikata ndani iko na rangi nyekundu. Kitu ingine tena kwa Maridadi, kwa sababu wale wanunuzi ambao wanakuja kununua wanaenda distance mrefu. Kwa hivyo wanahitaji watermelon ambayo wakiweka kwa gari zinalodiwa mingi kwa gari na high crack. Kwa hivyo Maridadi ngozi yake ni ngumu.
Nitakuwa nikilowesha maji kwa muda gani?
Kulingana na hali ya hewa venye iko, kaa kuko na jua sana, lazima uweke maji mara mingi. Na kaa kuko na baridi, lazima siku zivutane kiasi.
Watermelon kama mnavyojua Ni matunda ambayo 90% ndani yake ni maji.
Maji.
Unazingatia maji vipi? Wakati umepanda mimea yako iko changa, unastahili kukua unaweka maji regularly kwa ile unyevu ya mchanga, field capacity. Hutaki kuweka maji mingi, hutaki kuweka maji kidogo. Hiyo ni wakati umepanda. Ikifika wakati mimea yako imeanza kutoa maua na matunda zile ndogo ndogo, unastahili kuweka maji heavily, lakini unapunguza frequency. Wakati unapunguza frequency, mimea inastahili mizizi yake ipanuke. Kwa maji sasa, wakati unastahili kuacha kuweka maji kwa mimea yako ni siku 10 kabla uvune. Unastahili kuacha maji ndio sasa mimea yako ikomae kabisa.
Haya matikiti yana mwonekano mzuri sana. Sasa kujua kama matikiti yako yako tayari kwa kuvunwa, kuna majaribio kidogo. Kwanza jaribu kulipiga, na kama utasikia sauti la ushimo kama hii, litakuwa tayari. Dalili nyingine za kuangalia ni kubadilika rangi kutoka nyeupe mpaka rangi ya siagi au njano nyepesi. Pia angalia kama utaona vikonyo katika shina ile ile iliyo na tikiti maji. Kama alama zote zipo, basi liko tayari kwa kuvunwa.
Mtaalamu wetu wa mwisho leo ni Ignatius kutoka Unga. Michael ni mfugaji mzuri wa ng'ombe wa maziwa na anapata maziwa mengi kutoka kwa ng'ombe wake, lakini anataka kupata zaidi, na Ignatius ana ushauri wa kumsaidia kufanikisha hii. Inaanza na ulishaji wa ndama. Michael alikuwa akiwapa maziwa, lakini je, yanatosha? Bwana Ignatius, umeshakagua.
Yes, Bwana Tony.
Sasa tuambie umeona yapi?
Mwili wa ndama hauwezi ukakidhi mahitaji yote kutoka kwa maziwa. Kwa hivyo ni vizuri uongezee chakula ingine ambayo itawasaidia ndani ya kukua haraka, ndio waweze kuleta joto ya kwanza wakifikisha kilo 300 na pia umri wa miezi 15. Kwa hivyo chakula ambayo ni ya kwanza na ya muhimu kwanza kufundisha ndama kukula inaitwa Fugo Calf Early Weaner Pellets. Na hiyo chakula ndio hii hapa.
Bwana Michael, ushaiona hii lishe?
Hapana, hii sijaiona.
Hii inaitwa Fugo Calf Early Weaner Pellets.
Aha, tuelezee kuhusu lishe hii.
Nao hii tunahimiza uanze kumfundisha ndama baada ya siku za kwanza 7. Uchote kwa mkono na uanze kumzoelesha kwanza aweze kunusa, ajue ni nini, umwekee kwa mdomo ndio aweze kulamba na kukula, ndio kwanza azoee. Akishajua uongeze kiwango. Kiwango ni vizuri uendelee kuongeza polepole. Baada ya mwezi mmoja ikuwe ni kama anaweza akakula nusu kilo. Mwezi wa pili ukienda kuisha anaweza akakula kilo 1, na mwezi wa tatu anaweza kula kilo 1.5 kwa siku.
Nafaa kuwa napatia ng'ombe maji au ndama.
Ni vizuri kuanza kupatia ndama maji kutoka siku ya 4, na hiyo maji tunataka uweze kumtengea mahali uko unamwekea maji anakunywa mpaka atosheleke. Kila wakati maji ikuwepo. Na ile faida iko kwa calf pellets, hii itawezesha ndama wako kukua haraka, na pia ile tumbo ya kwanza yake inaitwa rumen. Kuna rumen microbes ambazo zinakuanga hapo ndani. Ndama akizaliwa hazikui tayari. Kwa hivyo hii calf pellets iko na hiyo faida ya itazitayarisha, ndio ukute ile wakati utaanza kumpea majani tayari ziko tayari kusiaga hiyo majani, ndio aweze kunufaika kutoka kwa ile majani unampea. Na hiyo itamsaidia kukua haraka. Na vile unazidi kumuongezea calf pellets, tunataka upunguze maziwa ndio uweze kuuza hiyo maziwa, ndio uweze kupata faida, kwa sababu hapo ndio kipato chake kiko. Kwa hivyo akiongeza maziwa najua atafurahia sana.
Mimi niko na hamu sana kuwaona hao ng'ombe. Basi tuende huko tuwaone. Haya. Hivyo kulisha vidonge vya Early Weaner Pellets kwa ndama kunaweza kuongeza uzalishaji wa maziwa kwa ng'ombe mkubwa. Lakini Ignatius atapendekeza nini kwa ajili ya ng'ombe ambao tayari wameshakuwa? Bwana Michael, tuzungumzie kiwango cha maziwa.
Tunakamua ng'ombe 5 na kwa wakati huu tunapata lita 82 kwa siku.
Kuna wale ng'ombe ambao Wameweza kutoa lita zaidi ya 15. Au mahitaji yao ya kutengeneza maziwa kwa mwili yako juu sana.
Huyo ni ng'ombe mmoja akitoa lita 15
Ndio. na 5 kwa siku. Kwa hivyo tuko na hii bidhaa iko hapa mbele yenu, inaitwa unga Ailda Max Milk. Hii bidhaa tumeletea au wakulima ndio wawezeshe huyo ng'ombe kutengeneza maziwa mingi, na pia iko na kitu inaitwa Isak. Huyo ng'ombe anakula majani nyingi. Kwa hivyo hii Isak itamsaidia ndani ya kusiaga hiyo chakula, ndio ukute anapata madini nyingi kwa mwili ambayo yatatumika ndani ya kutengeneza hiyo maziwa zaidi.
Na mkulima Michael atatumia bidhaa hii namna gani?
Max Milk unapaswa utoe hizo lita 5, ile itabaki kwa kila lita 2.5 au 3 za maziwa anazotoa upatie kilo 1 ya Max Milk.
Aha. Kwa hivyo kiwango chake cha maziwa kitaongezeka.
Hiyo ni ukweli.
Haya, Bwana Michael, kuna kile kitabu chetu cha rekodi.
Nimekipata,
Sasa umeona umuhimu wake.
Nimekiona.
Hiyo ni ukweli. Tunahimiza sana wakulima kukua wanaweka rekodi, kwa sababu hii ni biashara, na kwa biashara ni vizuri uangalie kama unaendelea mbele, uweze kuandika kila siku, na mwishowe siku ikiisha upige hesabu uone.
Kutumia kitabu cha kumbukumbu au rekodi huondoa kazi yote ya kukisia shambani. Michael atajua uhalisia wa kiasi cha faida cha ziada anachopata kutokana na kuboresha ndama wake na Early Winner Pellets, na kisha kulisha Maximilk kuongeza utoaji wa ng'ombe wake. Kila kitu kitakuwa hapo wazi wazi kwa maandishi.
Nimefurahi sana kwa maana nimesoma mengi, kwa hivyo natarajia mavuno mengi sana kwa huu muhula huu.
Ng'ombe wangu kwa uhakika najua nitapata maziwa zaidi.
Mbu sasa hakuna tena.
Hakuna tena.
Hata panya.
Hao wameisha sasa. Leo jioni tutapatana.
Haya basi, Kare, onekana hapa kazi yetu Haya basi, tuonane katika shamba lingine.
imekwisha. Lingine.